Habari ya muda na wasaa kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa inayokuletea habari, lakini pia inayokujuza matukio tofauti tofauti yanayojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Nikukumbushe tu kwamba ni jukumu letu kukujulisha kila habari, kila tukio, lakini na mambo kadha wa kadha yanayojitokeza katika ulimwengu wa burudani. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutizama video zetu, usisahau kugusa alama ya kengele itakayokujia ili kuweza kuungana na mashabiki tofauti tofauti wa Hatua TV, lakini na wanafamilia pia. Sisi tunaita ni familia kubwa yenye upendo na mambo kadha wa kadha. Jambo la msingi ukibonyeza alama ya kengele, utakuwa unaungana na familia hiyo. Lakini Instagram pia kuna familia nyingine ya Hatua TV, unaweza ukatufollow kule nasi tutafollow back ili tuweze kushirikishana mambo kibao kibao yanayohusiana na jamii, lakini pia burudani kadha wa kadha. Leo bana, kuna kitu ambacho kime break out the internet basically katika mtandao wa Instagram nchini Tanzania na Afrika Mashariki. Wengi tunafahamu kwamba Diamond Platnumz yuko nchini Afrika ya Kusini, ambako leo ameannounce kwamba atakuwa na release ngoma mbili kesho, ambazo hizo ngoma zote zina ameshirikishwa, moja kutoka bara la Asia katika nchi ya India, lakini nyingine kutoka bara la Afrika, nchi ya Afrika ya Kusini. Sasa huko Diamond Platnumz akipromote ngoma hizo ambazo ameshirikishwa, huku kivumbi kinaendelea kutokea na valangati zito limejitokeza kupitia ukurasa wa Instagram. Na hapa tumejua siri nyingi sana zinazomhusu Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Zuchu, ambaye huyu ni msanii wake, lakini sasa naweza nikawa na ujasiri wa kusema ni mpenzi wake kabisa juu ya kitu ambacho kimejitokeza leo. Romy Jones tunafahamu pia kwamba ni kaka wa Diamond Platnumz na wamekuwa pamoja kwa muda mrefu. Ni miongoni mwa watu ambao kiuhalisia wamekuwa karibu na Chibu Dangote kabla hajawa Platinum tunayemfahamu sasa. Mfano kwenye ngoma kama Jisachi na kina Jiz Mabove tumemuona Romy Jones akiwa mnyama tangu zamani kule, lakini pia alikuwa na ngoma yao wakiwa na rap Romy na yeye, ngoma ya kitambo sana ambao ni nadra sana kuipata. Mbali na kuwa marafiki, lakini pia ni ndugu kabisa hawa, mtu na kaka yake ambao wamekuwa wakihang pamoja kwa muda mrefu. Sasa leo Zuchu aliposti picha nyingi katika ukurasa wake wa Instagram, na miongoni mwa picha ambazo aliziposti ni za anyway, zinamuonyesha mwili zaidi namna ulivyo. Sasa Romy Jones akaja katia ukorofi pale, akaja akamtania Zuchu kumwandikia ujumbe tena kwa herufi kubwa, huku akisikitika akimwambiaje, aliandika kwamba shepu ndio huna mwaya, alama ya kulia na kucheka pia vile vile. Lakini baadaye Zuchu akaja akajibu kwamba na mdogo wako ndo anapenda hivyo kaka. Umeona? So hapa imekuja kututhibitishia dhahiri kwamba tayari Zuchu na Diamond Platnumz wapo kwenye mahusiano ya wazi kabisa, kwa sababu anasema mdogo wako anapenda hivyo. Lakini vuta ni kuvuta ikaja ikaingiliwa sasa na mashabiki. Tunafahamu kwamba ukiwa star ukosi watu wa kukusemea, wanaweza kuzungumza hata ambao hayako moyoni mwako au hata kwenye mawazo yako. Basi mashabiki nao wakadondosha comments zao nyingi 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 sana. Wengine wakisema ila Romy Jones acha wivu, wengine wanasema acha kutania chakula ya bosi, wengine wanasema acha mambo hazo bwana, sisi bado tunampenda. Wengine, kuna mmoja akasema kweli hana kalio kabisa. Zuchu akamjibu pale pale, ukiwa nalo wewe inatosha, utaniwakilisha. Na bahati mbaya zaidi ambaye ame comment hiyo ni mtoto wa kiume, mambo ambayo kiuhalisia hayako poa kabisa. Kumekuwa na comments nyingi nyingi nyingi, lakini mjadala mkubwa ukaja kuhamia upande wa pili huko mjini Twitter, ambako watu wengi wakasema chakula ya bosi inataniwa na kaka mtu, wengine wakikumbushia stori za nyuma kwamba hapa Zuchu inabidi ajitambue kwamba hii familia sasa ama kundi zima la WCB hawampi ushirikiano wa kutosha, sijui nini na nini. Wengine wakakumbushia stori nyingi sana kuhusu Mama Dangote, mara oh hayuko tayari, hayuko willing kumuona mwanae akiwa na Zuchu na mambo kadha wa kadha. Lakini tunasahau kwamba Zuchu ameshatia comment zito pale kwamba hiki kitu ndicho anachokipenda Bwana Chibu Dangote.
Diamond Platnumz Simba mwenyewe. So ni wazi kwamba hawa watu they are dating, na nakumbuka siku chache weekend iliyopita akiwa kule Zanzibar aliwaomba mashabiki zake kwamba jamani, popote mlipo, light up and stand up, nisaidieni kumwimbia wimbo wa siku yake ya kuzaliwa. Diamond Platnumz amesema mimi namuita shujaa wangu. Alizungumza sema ni shujaa wangu wa muda wote kutokana na namna ambavyo wameishi, nadhani tunafahamu. Lakini pia akasisitiza kwamba anatamani kuona kila mmoja akiwasha taa yake, akifanya ishara ya kumwimbia wimbo Diamond Platnumz, na kweli ngoma ikapigwa pale, happy birthday, bonge moja la ngoma, na watu wakashangilia vibaya mno. Hii si mara ya kwanza, lakini hapo hapo pia akasisitiza kwamba wanasema eti ananichezea, na kama ananichezea si ni mwili wangu, kwenye ile nyimbo ambayo wameimba yeye pamoja na Diamond Platnumz ambayo wanasema mtasubiri. Yes, sasa akiwa na perform live jukwani alitia maneno kama hayo kwamba wengi wanasema Diamond Platnumz hampendi, anamchezea, atamharibia maisha yake na mambo kadha wa kadha, lakini yeye akaja ka comment pia naye mwenyewe ama akatia maneno kwamba hata wakisema anamchezea, mwili ni wa kwake, hivyo yeye hajali wala hatetereshwi na kitu chochote kile. Ndugu mpenzi mtazamaji, hayo ni maneno ya Zuchu. Lakini hii issue ya Romy Jones ya kumtania ama kumpondea kwamba shepu hana imekuwa na imezua ukakasi mpaka ikaibua haters wengine ambao wanasema huenda ile sakata la kutokubalika katika upande wa familia ya Diamond Platnumz linaendelea, lakini ni kitu ambacho binafsi naweza nikakipinga kwa sababu juzi tu hapa Mama Dangote, Chibude Mama Dangote aliposti show ya Zuchu akiperform live huko Zanzibar, lakini pia amepost nyimbo za Zuchu, ujio wa Zuchu ambao alikuwa anasema atakuja na ngoma kali, pia aliweka kwenye Insta story na kuonyesha dhahiri kwamba anapendezwa na anachokifanya. Lakini kupitia posti pia ya kawaida kwenye ukurasa wake aliposti pia picha, I mean video ya Zuchu akiperform live katika jukwaa lake. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Na wewe unaweza ukawa na mtazamo wako juu ya hili. Vipi, utani aliyouweka Romy Jones ni sahihi kwa shemeji yake au kuna namna hapo ambayo haijakaa sawa? Lakini je, ni kawaida kwa Romy Jones kutania watu wengine au ni ukweli ambao aliamua kumfikishia Zuchu? Huo unaweza ukawa na maoni. Lakini kingine ambacho naweza nikamtetea kidogo Romy Jones RJ the DJ ni kwamba amekuwa mtu wa matani muda mrefu kwa watu tofauti tofauti, hasa wa ndani ya WCB. Kwa mfano, ni mtu ambaye alitufanya tufahamu ama tujue kwamba kuna penzi linalokuja kati ya Diamond Platnumz na Zuchu, japo mwanzo alikuwa anakanusha, yeye alishathibitisha mapema, lakini pia ndo alitoboa kwamba Rayvanny Vanny Boy wako kwenye mahusiano na Paula, kuachana kwake pia vile vile migogoro ya hapa na pale, ni mtu ambaye alikuwa anatujuza. Maoni yako ni muhimu, siwezi kukulimit. Andika kile unachohisi ni sahihi na ndiyo maoni yako. Hatua TV with you everywhere.